Wakati unanisonga, wakati mgumu, ya kile nilichokipanda.
Oh, tunaenda.
Eh, nakwenda baba.
Nenda
Cha pili hapo hivi.
Twende
Kwa Yesu. Wapi?
Ah.
Ila bado kijiji unachoenda hicho ni wapi?
Wewe vipi bro? Yaani kuja muda wote wewe ni mchawi ni.
Kuna wakati wa kupanda na wakati wa kuvuna.
Na wacheza vyombo orchestra na wote hawa pamoja wameweza kuungana na kufanya live kuja kama kielelezo tunapozidi kuelewa matumizi ya vyombo hivi vya muziki.
Mke wangu, nafikiri tujikabidhi kwa Mwenyezi Mungu sasa kwa ajili tuende ibadani.
Sawa.
Okay, tujikabidhi. Gabriel, karibu. Njoo.
Mungu Baba, Mungu Mwenyezi, tizama sasa tunakuomba ukapate kutubariki tunapoenda kuianza safari yetu kuelekea katika malango yako. Tunakushukuru, tunasema asante, ukawe nasi mwanzo wa safari yetu hadi tamati, na ukapate kutuwezesha Mungu Baba Mwenyezi, tukapate kuweza kufika katika malango yako, tukapate kubarikiwa, tukapate kujifunza neno lako. Tunaomba hayo machache kupitia jina la mwanao Yesu Kristo, tukiomba kwa imani tuseme amen.
Amen. Sema amen.
Twende kili hapa tuzime. Zama wewe ni Mungu.
Funga. Changamka, changamka, tunachelewa ibadani.
Haya baba mchungaji.
Wakati, wakati, oh, wakati, oh, wakati, oh, wakati, oh, wakati, oh, wakati, wakati, oh, wakati, oh, wakati, oh, wakati, wakati, oh, wakati, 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 oh, wakati, oh, wakati, oh, wakati, wakati.
Mama Pendo. Jamani, mbona muda wote umejifungia ndani Mama Pendo? Kulikoni ndugu yangu, tunagonga hata
Karibu Mama Lidia, ni wewe?
Ni mimi shoga yangu, vipi? Kwema lakini? Nzuri, vizuri.
Karibu Karibu.
Ndugu yangu, kwa kweli umepungua.
Kweli?
Umepungua, yani umekonda.
Mimi naona niko kawaida tu.
Jamani, wanawake tunakufaga na siri zetu shoga yangu, lakini sisi ndo mashoga zako. Tumeamua kuja kukutembelea shoga yangu. Haya, kulikoni unatuambia kawaida? Maana sisi tunakujua. We shoga yangu ni mkimya, hauongei chochote, hata kama unapitia changamoto za hapa na pale, husemi, yani upo tu.
Shoga yangu, mimi hapa niliamua tu kukaa hivyo hivyo, nikae kimya, maana wanawake wa kijiji hiki na waogopa. Unaweza ukamweleza kajambo kadogo akapeperusha mpaka huko huko kijiji cha pili. Ndio maana naona tu nijikalie tu kimya, niwe nashindia hapa mlangoni kwangu, ndio hivyo tu, ndio hivyo.
Jamani, mimi Mama Lidia, Mama Pendo, haya lini ndugu yangu, hudugu wangu ukaniambia siri nikaitoa nje, au wewe Mama Epi?
Mimi hamna.
Hofu pengine ndo inasababishaga madhara makubwa. Hivi unajua hofu ya kuogopa ni mbaya, kwamba naweza nikamwambia jirani yangu akaenda kuelezea kijiji kizima. Hatuko hivyo unavyotujua. Na hisi tumekaa hapa kijijini kwa muda mrefu.
Ngoja tu niwaeleze, ila naogopa, ila mkae nayo moyoni, msiende kusambaza huko sijui wapi huko sijui wapi huko. Mshone mdomo, si ndio? Mimi mwenzenu hapa na mume wangu tuna changamoto. Shemeji yenu mwanzoni tulikuwa vizuri, lakini kwa sasa hivi ndugu yangu sio yule tena, yaani sio yule. Shemeji yenu humu ndani aniachie hata hela ya unga, aniachie humu ndani hela ya mboga. Yaani shemeji yenu kabadilika, ni mibangi na pombe. Akija hata nikijikokota nikachuma mboga za majani, chumvi yenyewe hata ya kuipikia ile mboga ndugu yangu nakoswa.
Nilikwambia ni tusiwe kama tunakuzodoa. Mimi ni ushauri tu nakupa shoga yangu. Si unaona mimi mume wangu alivyokuwa analewa na kupenda wanawake, siku hizi kaacha.
Nipe siri ya urembo. Umefanya fanya?
Shoga yangu, mume wako anavuta bangi, anakunywa pombe, hakuachii matumizi.
Yaani hata ile
huko huko kijiweni nikilifanyaga varangati langu na uwe mbamba nilionao, mume wangu ananijua.
Oya oya.
Ya Wapi wewe?
kwangu. Yaani ni 9,000 kwa ujumla sasa.
Dada usafiri au? Usafiri.
9,000 kutoka kule mpaka hapa ni 9,000.
Basi hana shida bwana. Nisaidie namba yako.
Namba mimi sina simu. Kwanza wewe sikujui umefika leo leo
Tunaomba hela.
Mimi nitoe hela. Nipe hela kwanza.
Sasa bwana boda bila hela wewe.
Nipe hela bana. Wewe chukua
Boda boda sasa unapanda boda
Lakini nilipo nayo bro, sema kwamba kwenye simu.
Sasa kwa nini
Nini leta kama vipi leta simu.
Simu sisi tunachukua vyote ni waka tunachukua
Kama vipi niachie begi nini?
Bondi upate hela basi. Buku bana basi siku nyingine asirudie muuni huyu.
Jamaa, vipi?
Ah brother, ningependa kuuliza.
Uniambie nini wakati umeshanizingua? Bado nakudai
Basi brother, haina noma bro.
Sasa muda. Vipi mwanangu naingia? Naingia wapi mwanangu? Ingia sasa chapu. Sasa sisi tunazijua. Kaa pende sasa mwanangu. Sasa yaani wewe ni mwendo unakula vichwa, tumetulia, wewe unakula vichwa. Unajua bwana wewe
Oya. Niambie mshikaji. Ndio. Pikipiki ngapi tatu? Oya, kuna vichwa.
Kuna vichwa?
Watatu. Pikipiki tatu kweli. Tatu.
Wakati oh.
You, shorty, just a little, you know I've been vibing for a little. Got me,
Yaani mambo yalikuwa si babu, hii kitu ya harusi umechukua Mombasa ni
Yenyewe kabisa mwamba.
Mwanangu yenyewe hiyo mjomba. Ndio tulia.
Hii ndo wenyewe bigi. Umechukua wapi?
Kwa mwanangu hiyo mambele hiyo.
Hebu gusa nawe kidogo.
Hizo naleta hapa mwenyewe.
Tulia wewe, utakufa bwana mdogo, nenda naye taratibu.
Wewe hawezi wewe.
Amabo unaiga wewe dogo, hizi za kwetu sisi wewe.
Tulia.
Bige. Sambazie moja hapa.
Hamna noma.
Unaona budi utafute bwana uolewe, kijiwe saizi akikufai wewe.
Wewe mshikaji wangu naye unazengua.
Unasikia bibi?
Wewe hapo ulipo umeoa?
Lita kula mali zako wewe.
Umeoa?
Mtoto mzuri hapo unashinda kupata bwana. Amini kweli.
Niletee shemeji kwanza.
Tulia wewe Manta. Yaani hapa leo tumekuja na mpunga wa kutosha, utakula dawa mpaka uzima mwenyewe yani. Hapa ndo kwa bigi mwenyewe. Pia unaambiwa baba.
Eh? Unashinda kupata bwana, sura nzuri hii kabisa sasa ya ukoko hii. Waona mtu kumpata.
Ninaye sema nini?
Kama una
Anazengua.
Wewe kula dawa.
na mimi nitamwambia aje mwenyewe.
Wanawake sasa hizi hawaolewi, wanadanga tu.
Wewe utamwendea kumbe utakuwa unajiuza nini?
Anakupa ushauri gani huyu?
Oye, niaje?
Hamna.
Kama kawa
Sijawahi kufanya hicho kitu.
Oye.
Stiki leo za ukweli.
Kwa hiyo
Mwanangu.
Bora leta mastori gani kijiweni ya
Saa ngapi?
wewe tulia, wewe aje apate bwana.
kuoa na kuolewa?
Alinioa ili aje anywe pombe, hasiniachie matumizi.
Mwenzako mimi naogopaga kumfuata.
Unaogopa, hicho ndo kinakuumiza sasa, kinafanya
Hapo cha kufanya kuna kakaangu mimi anatafuta mke wa kuoa. Kama uko tayari mimi nikupeleke nikufanyie mchango ukaolewe.
Dada wewe, kumbe ndivyo ulivyo. Nikaolewe tena kwa mara nyingine. Kumbe nyewe ndo mnavunjaga ndoa za watu, siwezi. Mume wangu nampenda ila ndo hivyo.
Ni msaada tu nilikuwa nakupa shoga yangu.
Msaada wa design hiyo jamani, Mama Lidieti
mama epi wewe. Ndo mwambie mwenzio hivyo, mtafutie mwanamume mwingine akaolewe. Haya, na penyewe akiyakuta hayo aliyoyakuta hapa.
Ah, mna jamani, kakaangu hayuko hivyo.
Wewe unamjuaje?
Kakako unamjua mwenyewe, ndugu yangu, udugu wangu, jirani yangu, rafiki yangu, mimi nakushauri mfate huko huko kijiweni mama Epi. Sio kwamba tumekataa ushauri wako, lakini ndugu yangu ushauri wako hata mimi nimeukataa kwa kweli. Hapana, hapana.
Bora ushauri wako huu. Bora nimfuate kuliko kuolewa tena. Niolewe tena. Maisha yenyewe ndo haya. Hii kupigwa kila siku, sijui matumizi uachiwi, mboga za majani na chuma hata chumvi nakoswa. Ndugu yangu, nimevumilia tu hivyo hivyo kuliko kwenda kuolewa. Nikaolewa huko napo ni changamoto.
Hasumani, Abdala, Devi.
Yaani,
Yaani wewe kila mwanaume kesho atakushinda, unanyanyuka unaenda kwingine, kesho kutwa unanyanyuka unaenda kule. Koma.
Basi fanya biashara sasa.
Sasa biashara gani hapa kijijini hapa? Hapa kijijini utauza nini ndugu yangu? Utauza nini?
Kalime vibarua.
Bora nikalime vibarua, niwe napata tela ya chumvi.
Bora.
Siku hizi wanakopesha hadi vijora hapa nimekopeshwa hapa na mama nanili yule mama Ilini huko.
Yule shoga yetu.
Nitaenda kupalilia pale, kumpalilia mama Asmani, nilipe kijora na vaa siku zinaenda. Ha? Huyu.
Hayo ndo maneno sasa. Haya shoga yangu, sie ngoja tuende. Tulikuwa tumeenda kule kisimani kuteka maji. Tukashauriana hapa na shoga yangu, tukasema ngoja tuje tukutembelee walau hata tukujulie hali. Mama Pendo, sie tunapotoa hapa mguu wetu ama miguu yetu, na wewe unyanyuke uende huko huko kijiweni umfate kama nilivyokushauri.
Be.
Fanya hivyo hivyo shoga yangu, utanishukuru.
Asante kwa ushauri wenu, nitaufanyia kazi. Ngoja tu nije nijiandae andae nijaribu leo, siku ya leo nije niende nimfuate nione itakuwaje.
Yaani sio hata kufanyia kazi shogangu. Yaani wewe amka hapa sasa hivi twende. Sisi tunapita tunaenda nyumbani kwetu na unaenda.
Mtatangulia, ila mimi nataka kwanza nijiandae hapa kwanza, nilikuwa hata sijafagia ndani humo, nifagie fagie afu nitamfuata. Sawa?
Haya mwaya, basi ufanye hivyo.
Ndio hivyo. Haya,
Tamsalimia shemeji na mwanao.
haina shida, ila mtoto alienda huko kwa bibi yake kumsalimia, hajarudi bado.
Ya twende basi.
Haya bwana.
Haya mwaya.
Mimi nitakufanyia ushauri wenu huo kazi.
Yani iwe hivyo hivyo.
Inawezekana labda hata anaweza hata akajirekebisha huyo shemeji yenu huyo. Anaweza hata akajirekebisha.
Yani ufanye hivyo hivyo shoga yangu, sio kwamba kila siku unaumia. Si maswaiba zako hatupendi mtu kila siku anaumia.
Ndio hivyo tu changamoto, ila leo jamani.
Haya mwaya, basi sie ngoja twende.
Naenda.
Si tunaenda.
Mfike salama, ngoja na mimi nikajiandae andae.
Haya, Mwenyezi Mungu akujalie ufanye hivyo.
Sawa jamani, mfike salama, msalimiane na nyewe hao mashemeji zangu hao jamani. Haya.
Nitafanyeje?
Kuna wakati wa kupanda na wakati wa kuvuna. Wakati wa machozi na wakati wa furaha. Unategemea nini wakati ulionao wewe?
Tajua mbele kwa mbele huko, maana hata sielewi mazingira yenyewe bado sijaelewa kwamba yakoje yakoje haya. Ah, mama samani, shikamoo.
Marahaba.
Napenda kuuliza maana mimi mgeni hapa.
Unaulizia kwa nani?
Namuulizia mzee Madevu.
Mzee Madevu ni mzaliwa wa hapa,
Hapana, si mzaliwa wa hapa ila ni mhamiaji mazingira haya hapa hivi.
mhamiaji? Mimi siwezi kumfahamu, ila waga namsikia sikia tu, lakini simfahamu.
Basi mama nashukuru, asante. Ngoja niendelee kuangalia huko mbele, naweza nikapata hata maelekezo huko mbele nikapata.
Haya.
Ujao. Unachokipanda sasa ndo utachovuna. Wakati ukifika, wakati wako ni sasa wa kubadilika, singoje wakati wa kesho. Utavuna ulichopanda wakati huu, ndugu wewe. Wakati.